Ha, ha, ha. Tumeuona mkono wake Bwana.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
Ni kweli we muweza.
Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha.
Ukisema umetenda.
Bahari Shamu Israeli, uliwavusha.
Kawatoa utumwani.
Watumishi wako umewapa yote waombayo.
Ikiwa umependezwa.
Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika we ni Mungu
Wa vyote.
Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda.
Jehova,
Hakika tumeona,
tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
Ona Baba, kweli Na umetutoa mbali kweli, Mungu
Umetutoa mbali, ukatushika mkono, mahali uliona pekee
chini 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 yao watu
chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
Mungu Na tutakusifu
Tasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako.
Baba kweli Tumeona ona Baba
Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana.
kweli
Jamaa, tunaomba tusimame wote kwa pamoja tuweze tumpokee mtoto wetu anaingia ukumbini kwa muda huu.
Si kwa wakati wema wako ni kila wakati na kila
Jamaa, tunaomba tushangilie basi vigelegele jamani. Kina mama
Bado wema tunapolia ni mama. From January to December, nimejua alinilinda ni wewe.
Karibuni sana, karibuni sana. Tunapenda kuanza shughuli yetu ya mtoto wetu Prosper. Tayari ameshafika mahali kwenye ukumbi wetu hapa nyumbani. Tunapenda kuianza. Kabla tujaianza, tulikuwa tunaomba tuimbe wimbo mahali ni pazuri ndugu wanapokaa. Tukimaliza kuimba wimbo, tutamuomba, tuna mbele yetu tuna mzee wa kanisa ambaye yuko hapa ambaye analisha familia hii kiroho. Tutamwomba tufungulie kwa sala. Kwa tunaomba tusimame tuimbe wimbo mahali pazuri ndugu wanapokaa. Ndugu wanapokaa wakipatana vyema na vyema na wakipendana. Asante. Tulikuwa tunaomba mzee wetu wa kanisa kama yuko tayari, kama ameshafika hapa, atufungulie kwa sala.
Penda.
No uje.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi Prosper, naomba usimame. Naomba kwa kuanza shughuli hii tufungue kwa maombi na Mungu atusimamie mwanzo mpaka mwisho wa shughuli hii. Naomba tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba wa rehema, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka. Tazama Bwana, tuna kila sababu ya kusema asante siku hii yetu Prosper siku ya leo. Asante Yesu kwa ajili ya zawadi hii ya uhai na uzima uliotukutanisha hapa Bwana. Si kwa sababu zetu Bwana, ni kwa Yesu, na uendelee kuwa nasi katika shughuli hii Bwana, tunapoenda kuianza, tunajikabidhi mikononi mwako Yesu Kristo. Tunaziseta nguvu za mwovu ibilisi shetani Bwana, kusitokee lolote lilo baya katika shughuli hii Bwana.
Ukazidi kutubariki, damu yako Yesu Kristo ikatuzingile katika shughuli Bwana. Tunapoanza katika jina lako Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, naomba na kusema amen. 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 Asante.
Nashukuru sana. Tulikuwa tunaomba utambulisho wa Prosper kutambulisha wazazi wake pamoja na mdhamini wake ambaye alimsimamia toka akiwa anabatizwa mpaka kufikia siku ya leo hii ya tarehe yake ambayo amepata kipaimara, aweze kuwatambulisha. Baada ya hapo utambulisho huo, Prosper kutambulisha wazazi wake, wazazi wake nao watakaribisha wageni wao hapa huku.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa naomba nitambulishe baba yangu
Bwana Yesu asifiwe.
na mama pia pamoja na mdhamini wangu.
Haya, asante. Baada ya utambulisho huo, Prosper ametambulisha wazazi wake na hisi kila mtu amewaona. Baada ya utambulisho huo, tulikuwa tunamwomba baba wa familia hii, Baba Prosper, aweze kusimama atambulishe wageni wake.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kipekee napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru sana kwa moyo wenu wa pekee kufika mahali hapa, nimefarijika sana. Na napenda kutambulisha kwenu mke wangu huyu hapa, Mama Kevi. Na napenda kutambulisha pia watoto wangu wote, naomba msimame wote kwa pamoja. Naomba majirani mnipungie. Napenda kuwakaribisha wanajumuiya wote wa Galilaya D na hata ambao si wa Galilaya D, popote naomba mlipo mtupungie. Ambao pia huko ndio kuna na mzee wangu wa kanisa, lakini mbele yangu na shangazi naye na kaka zangu. Naomba asimame Baba Fei kumtambulisha kipekee baba mmoja ambaye ni mlezi wetu katika jumuiya. Baba, naomba usimame Mzee Liganga. Kwa sababu ni kipekee sana. Natambua sana uwepo wako baba na nashukuru sana. Lakini kipekee nina ndugu jamaa na marafiki. Ninaposema ndugu ni wale wa kwetu, ninaposema jamaa ni wale tunaoshirikiana nao. Kwa hiyo kwa pamoja nawakaribisha katika familia yetu kushiriki tendo hili la mtoto kupata kipaimara. Nadhani sikujipanga sana na sijuagi sana kuzungumza, kwa hiyo naomba kama kuna mahali ambapo nitakuwa sikutenda haki sana katika kuzungumza, lakini kipekee kuna rafiki yangu ambaye huwa nashirikiana naye mambo mengi sana, kwamba usimame wewe. Huyu jamaa tumekaa naye miaka 9, kwa hiyo tumeshirikiana mambo mengi kwa kweli, tumetoka Kigoma. Kwa hiyo nisichukue muda mrefu sana kufanya utambulisho. Kipekee nina watu wengi, kila mmoja kwa namna yake. Karibuni sana. Karibuni.
Mastercraft on the beat.
Original Mr. Flavor. Every day na party, every day na jolly oh. Oh yeah, move your body. No time for story oh. Where my woman? We supposed to the party oh. No time to check time. Everybody shake it, baby. Shake it. Oh yeah, mama eh, eh. Oh my sister eh, eh. Oh my baby oh eh. Time to party oh. Oh, oh yeah, mama eh, eh. Oh my sister eh, eh. Oh my baby oh eh. Time to party oh. Oh.
Shake it, I like it when you do sharp. Back it, I like it, na niko sharp. My yo yo yo, changu changama, my yo yo, usije kudanganya. The way you wanna roll it, nataka my heart, and I can't control it, nataka mwenza. Asante, ate, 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 asanyonga unite, ate, ate, ate.
Wazazi wake wamemsindikiza wakati anaenda kuchukua keki yake. Wakati keki yake inaletwa hapa kwa ajili ya kuikata na kulisha wageni na wazazi.
Tamu kupendwa na Viatu anachukua anaweka kwenye gari, anachukua anaweka iwe jikoni au varandani, anachukua anaweka anachukua anaweka
Bwana Yesu asifiwe. Sasa umefikia wakati wa kukata keki. Umefikia wakati wa kukata keki. Prosper atasimama hapo, atashuka hapa chini, atakata keki yake, atamlisha, atalisha baba, atamlisha mama pamoja na mdhamini wake. Na Prosper, tunaomba usimame, uje usimame kwa nani?
Ulana buso wami awulana ilondoloze.
Kata katikati hapo, nyosha kuanzia hapo, nyosha. Taratibu, taratibu. Unakata nyosha. Kata kidogo kidogo.
Oh, damu ya Yesu imenifanya ning'are.
Kata kidogo kidogo pia. Tayari imeshakata kwa tayari kwa kula. Tulikuwa tunamuomba Prosper atachukua kipande cha keki, atamlisha mdogo wake hapa Dani, afu Dani atachukua kipande cha keki atamlisha Prosper. Vigelegele jamaa kina mama. Naisha kipande cha keki mlishe Dani. Vigelegele jamani. Tunamuomba baba na mama aje hapa. Mama anachukua kipande cha keki anamlisha mtoto.
Tunaomba mdhamini wako mbele naye apate kipande cha keki. Tunamwomba mzee wetu wa kanisa pamoja na mwakilishi mmoja wa jumuiya yetu akiwakilisha jumuiya yote. Tulikuwa tunaomba amlishe mjomba mmoja kuwakilisha wajomba wote, mjomba wake mkuu Penyele. Baada ya hapo zoezi letu la keki litakuwa limeishia hapo. Maliza. Kwa hiyo tutafanya sala kwa ajili ya chakula.
Ukudekeza kama mtoto, furaha unafurahia, ghafla ugeuka moto, machozi unalia, mwembamba munene, wena pesa kama Dangote, penzi lijali umasikini, laweza penda mtu yoyote, penzi sio somo, kasome kwa kitabu, penzi imefanya Harmonize fukuzishe Mwarabu, penzi yoyoyo limeleta kwa wanangu vita, siku hizi siwaoni, naishia kuwa like Isa hivyo, sio kupenda achana naye, nikupenda pendana naye, mambo sesi hayo baadaye, emu cheza ufurahi kama songi limekole gongo ngongongo inama baby ngo ngongo inama baby kama tungi limekoza.
Toujours l'amour ebandaka na esengo, babizu, bakalin, bakado, ba je t'aime tout le temps. Maweleka wapi bebe na nga za présente, susi eleka wapi chéri na nga zalie. Ntango nyonso olobelaka nga je t'aime. Baloba baseka o, baloba baseka o, nga na kolemba te. Baloba baseka o, baloba baseka o, nga na kolemba te. Chéri na nga aza kitoko, chéri na nga aza elengi trop, chéri na nga aza kitoko, bebe na nga aza elengi trop. Parfois l'amour est compliqué, mais chéri à moi toujours romantique. Oh. Nakupenda mukoko, inama bebe na nga ye nalela yo. Oh. Ola inama.
Asa nionyeshe unanyongaje, akiuno kifanye pedeli anyonga nyonga yoyo anyonga.
Nakupenda mukoko.
Kwa upande wa watoto, lakini itakuwa sio vema. Baba Kevi ana majirani zake, sijaona jirani yoyote ambaye amekuja kulisha Keki hapa. Tunaomba tumchague jirani mmoja aje akalishwe keki kwa niaba ya majirani wengine. Baba Kevi tuchagulie.
Kucheza kagoma la kashikwa midadi. Bia za kitonga kachanganya na nyagi. Yuko bwi sila lila. Oh.
Asante sana Baba Kevi kwa kuonyesha upendo wako kwa majirani. Pia nasikia kuna babu yake na mtoto amefika sasa hivi, karibu alishwe keki. DJ shikilia. Pia Baba Kevi ametokea Arusha, sijaona hata mtu mmoja amekaribishwa kwa sababu ya kula keki kutoka Arusha, na wapo watu wengi sana. Karibu mmoja wako Arusha, Baba Kevi tuchagulie. Baba Kevi, samahani, unatuchagulia jinsia moja, tunataka na mwanaume pia.
Wako mwana ukamtuma duniani kisa na maana nipate uzima. Jamani, wako mwana ukamtuma duniani kisa na maana nipate uzima. Jamani, yeah. Ishara kwamba unanipenda zaidi, hivyo nishaelewa, sifa nitakupa zaidi.
Tena samahani sana kwa kumsahau mtu mzito tena mkubwa kwake. Karibu shangazi, ulishwe keki.
Ishara kwamba unanipenda zaidi, hivyo nishaelewa, sifa nitakupa zaidi, na siwezi jizuia kusema wako wema, na sio kama najigamba.
Namba moja, kuna na MC namba 2, naomba tulishwe keki.
Wanaona, aona, wanaona, aona. Surprise. Hawakujua una kibali cha Mungu. Wanaona, aona, wanaona, aona. Surprise. Walizoea kukuona ukihangaika, tena mioyo yao ikaburudika. Walifurahi kusikia umeharibikiwa, ndo wakatangaza hautoinuka.
Kwa watu wakubwa ambao hawajalishwa keki, nimeambiwa kuna mama mkubwa akasahaulika kabisa. Sijajua kwa nini. Mama mkubwa, karibu lishwe keki.
Na walijua ukisimama wewe ni namba nyingine, na walijua ukisimama wewe ni mtu mwingine. Eti kwa nini na wewe upate huku wao wana vyeo sawa? Walikusaidia ila kwa shingo upande, kama ilikuwa
Ya chakula najua watu wengi hali zao tumboni zinadai. Tunamkaribisha mtumishi wa Mungu aweze kutufungulia, kutuombea chakula chetu. Karibu mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumheshimu Mungu naomba tusimame tuombe. Mtakatifu Mungu Baba wa rehema, tazama Bwana, tunaleta chakula cha mwilini Bwana mbele zako. Bwana kiweze kufanya kazi katika miili yetu, katupe nguvu na afya katika miili yetu. Tunaomba haya kwa njia ya mwana wa Yesu Kristo tukiomba na kuamini. Amen.
Kwenye buffet, muwe attention.
Maisha yangu yana wewe Mungu, tumaini la moyo kwako mimi nimeliweka, msaada wa karibu Takusifu wewe tu na nitakutukuza, nitapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, sina wasiwasi tena. Nipitapo uvuli wa mauti Bwana, gongo lako na fimbo yako vinanifariji Bwana. Umenifanya wa thamani, umenitoa matopeni, umenikunguta mavumbi, ukanibariki. Umenifanya hodari, ukanipa ujasiri, niliyekuwa sifai, umenibariki. Only you, only you, El Shaddai. Oh yeah, Adonai. Only you, Jesus. Niwe unanitosa mimi, niwe unanifaa daima. Only you. Kila njia ya mtu ni sawa machoni pake mwenyewe, bali Bwana hupima mioyo. Mawazo tuliyonayo nafahamu, taweza kujiona watakatifu, ila mbele zake ya sararo ni wadhaifu. Tujinyenyekeze mbele zake, tupate thawabu milele kwa kumtumikia yeye tu. Yeye anaponya, anaokoa. Halo, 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 kwangu ni mwaminifu. Huyu Yesu, nitapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, sina wasiwasi tena. Nipitapo uvuli wa mauti Bwana, gongo lako na fimbo yako vinanifariji Bwana. Umenifanya wa thamani, umenitoa matopeni, umenikunguta mavumbi, ukanibariki. Umenifanya hodari, ukanipa ujasiri.
Huyo ndo Prosper anayetufungulia. Karibuni wanaoweza kumsapoti wanaweza wakacheza. Anaweza kucheza, anaweza akacheza pia. Marafiki zake karibuni, marafiki karibuni. Vigelegele. Asante baba. Sasa tunamkaribisha mama mzazi pamoja na marafiki zake. Tuletee mama. Hebu vigelegele na makofi kwa mama jamani, huyo ni mama yake mzazi na Prosper.
Tunamkaribisha aliyemlea kiroho Prosper ambaye ni mzee wa kanisa.
Mwisho kabisa, mwisho kabisa.
Karibu na wewe.
Napiga picha. Picha, picha. Napiga picha.
Awali ya yote napenda kuwashukuru wazazi wa Prosper. Kwa kweli niwape hongera sana kuwa na mtoto kama Prosper. Kipekee najivunia sana kuwa na mtoto kama Prosper.
Amen.
Japo nimemfahamu kwa muda mfupi, lakini ni mtoto wa kipekee sana. Anapenda sana mafundisho ya Mungu na anapenda sana kumjua Mungu. Shughuli za kanisani mimi nimemshuhudia, tunarudi naye usiku saa 2, saa 3 narudi naye usiku. Yaani mtoto wa kipekee kwa kweli. Baba na mama Prosper, muendelee kumjenga mtoto hivyo. Atakapopita njia ambayo sio, kwa kweli mimi nitawalaumu nyie.
Sawa sawa.
Kwa sababu nimemuona akiwa hivi kwa muda mfupi tu, ni mtoto ambaye anajivunia yani. Amina wapendwa.
Amen.
Basi naomba sina zawadi kubwa, nataka nikupe neno kutoka Mithali 22. Mithali 22 mstari wa kwanza na wa pili.
Boss.
Nao nasema, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Tajiri na maskini hukutana pamoja. Bwana ndiye aliyewaumba wote wawili. Amen.
Amen.
Naomba ukashike neno hili na ulifanyie kazi na uendelee kumshika Mungu wako, usimwache. Amina Prosper. Asante.
Asante sana kwa maneno mazuri alompa mtoto wetu Prosper. Karibuni kwa zawadi ya mtoto wetu Prosper. Karibuni wanajuna. Omba dada na kaka wajiandae. Asante sana babu, lakini babu kijana, asante babu, karibu sana. Asante sana wanatukaribisha kaka na dada. Tuanzie kule.
Mkubwa, mama mdogo, karibuni kwa zawadi. Mama mkubwa na mama mdogo, karibuni. Shangazi, wakati mama mkubwa na mama mdogo akijiandaa, karibuni.
Wimbo unaosema mahali ni pazuri ndugu wanapokaa wakipatana vyema na wakipendana. Mahali ni pazuri ndugu wanapokaa wakipatana vyema na wakipendana, wakipatana vyema na wakipendana, upendano huje amani waliokoka wakae na amani waliokoka. Asanteni. Wakati babu anaenda kumshika mjukuu mkono, nimeona kuna watoto wangu wako hapa, mje mnisindikize. Chap chap.
Huyo ndo babu Hebu vigelegele na makofi kwa babu wakati
Tumeona mkono wake Bwana. Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda. Ni kweli wewe muweza. Ulitamka vitu vikawa, neno linatosha. Ukisema umetenda.
Mkubwa na mama mdogo tayari washajiandaa. Karibuni. Ndio huo wimbo. Haya, karibu mama mkubwa na mama mdogo.
Tumeuona mkono wake Bwana.
Marafiki zake. Karibu marafiki zake na Prosper. Karibia marafiki zake na Prosper huyu.
Zawadi baba mkubwa pamoja na baba mdogo. Na baba wadogo tunawakaribisha wadogo zake na Prosper, Faustina, sijajua na mwingine nani.
Kuna makonzi sana.
Karibuni sasa. Naomba uwaekee watoto muziki.
Umeona kazi nikirudi huku na namnanika huku.
Majirani zake na Prosper au baba Prosper, karibuni muda wa majirani zake na Prosper. Majirani jamani, tunaomba mchangamke.
Mtenda miujiza, amebeba majibu, napokea muujiza, ninamfurahia. Mtenda miujiza,
Chezeni hapo. Chezeni basi beni
amebeba majibu,
baadaye wawawekee
napokea muujiza wangu leo.
majirani zake. Sasa tunakaribisha ndugu jamaa na marafiki walioalikwa ambao bado hawajazawadi. Karibuni. Amen. Karibuni tuwekee. Karibuni ndugu jamaa na marafiki walioalikwa. Unaweza kusimama ukacheza kama unaweza kucheza. Asante babu, asante babu. Wewe ni kijana. Karibu babu. Karibu babu. Karibu.
Usinge moshi kwa imeshapita.
Ishia hapo. Asanteni sana ndugu jamaa, marafiki, wageni waalikwa kwa kushiriki pamoja nasi siku ya leo. Asanteni waliomshika Prosper mkono, wote mbarikiwe na Mungu. Tunamkaribisha mtumishi wa Mungu aweze kuombea zawadi. Samahani, tunaambiwa mdhamini, siku utaongea neno. Mdhamini amesema ana neno la kuongea, ila tunaomba basi mdhamini aweze kuomba kwa sababu ya zawadi. Karibu mdhamini.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumheshimu Mungu naomba tusimame. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba wa rehema, tuna kila sababu ya kukushukuru na kusema asante kwa wema wako. Umetukubali kuwepo mahali hapa hata kufikia wakati huu. Mungu, tunafikia mwisho mwema wa kipindi hiki tunapoenda kukiahirisha Bwana. Tunaomba Mungu uwe pamoja nasi, uwe pamoja nao. Uondoke nao Bwana, uwe kimbilio na taa katika mioyo yao Bwana, ni katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Asante sana mdhamini, tuna neno. Karibu baba mzazi.
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana,
Tunaomba utulivu jamani.
kwa niaba ya familia hii ya kijana wetu Prosper, familia inawashukuru nyote kwa kuitikia wito. Ni kwamba Kila mmoja wetu alikuwa na majukumu mengi ya kuweza kufanya, lakini kwa heshima walioheshimu shughuli ya kijana wetu aliyepata ukipaimara, mkaacha shughuli zenu mkaja kushiriki pamoja na familia hii. Kwa kweli familia inatoa shukrani zake za dhati, wakisema kwamba muendelee kuwa na moyo huu huu. Kwa hiyo wanakushukuruni sana kwamba mmeweza kuanza nao hadi tumeweza kufikia tamati muda huu. Kwa hiyo wanapenda kuwatakieni kila laheri kokote kule ambako tunakoelekea. Mungu atutangulie tuweze kufika salama, tuweze kukutana tena na familia zetu huko, tupate tena kukutana siku nyingine itakayofuata. Ni katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunawaaga. Asanteni sana.
Kwa naomba niwashukuru kwa kufika na naomba kuwashukuru kwa kunitolea zawadi hii. Asanteni, Mungu awabariki.
Asante sana mtoto wetu. Tunakaribisha sasa, ni muda wa burudani, tunaburudika kidogo, tuwekee wimbo mfupi, then baada ya wimbo
Na kuimba. Afrika kote inapendwa twisti, Afrika kote inachezwa twisti. Hata sisi wanyama wa msituni tunaicheza na kuimba. Tucheze, tuimbe twisti, tucheze, tuimbe, tucheze, tuimbe twisti, sisi wanyama wa mwituni. Sisi tunapenda twisti. Twisti. Afrika kote inachezwa twisti, inachezwa twisti. Hata sisi wanyama wa msituni.
Tunaicheza na kuimba.
Asante sana DJ, asante sana. Tumeburudika, sasa ni muda wa kuingiza ua la mtoto ndani.
Wakundani wowe naikana unambwe la ya iruwe shelini sasi bona